Kusalimu rafiki yangu popote unapoendelea kusikiliza. Leo tuna topic inasema faida na mbinu za kumtumikia Mungu ni hizi bila kujali kazi au huduma uliopewa. Kumbuka Mungu anawaita wengine makanisani, lakini wengine anawaita kwenye jamii ili waweze kutenda haki na kufanya mambo makuu. Danieli 12 sura ya mstari wa 3, Danieli 12:3 anakuambia, na wale wanaowaongoza watu kutenda haki watakuwa nyota milele. Unaweza kuwaongoza watu kutenda haki ukiwa kama mtumishi wa madhabahuni, ukiwa kama mwanasiasa, ukiwa kama mwimbaji, ukiwa kama mfanyabiashara, kwa namna yoyote, kwa jinsi yoyote, unapofanya kitu kinachotimiza maono ya Mungu, kisichowaharibu watu na kinachowasaidia yatima na wajane, na ukajitenga na dhambi, Mungu atakupenda, Mungu atakusaidia na Mungu atakutumia kama mtumishi wake. Kwa hiyo kuwa mtumishi wa Mungu si mpaka uwe unasimama madhabahuni. Kuwa mtumishi wa Mungu si mpaka wewe uwe ni mwinjilisti, uwe ni mwalimu, uwe ni mwimbaji kanisani. Unaweza kuwa mfanyabiashara unamtumikia Mungu. Unaweza kuwa mwanasiasa unamtumikia Mungu. Unaweza kuwa kiongozi unamtumikia Mungu. Watu wote dunia hii ni watumishi wa Mungu. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Ufunuo sura ya 5 anakuambia wengine amewaita kuwa makuhani, wengine amewaita kama wafalme. Kwa hiyo yeyote yule aliyempokea Kristo anaweza kuwa kuhani anayetumika madhabahuni, au anaweza kuwa mfalme, mtu anayetawala nje ya madhabahu kama mfanyabiashara. Uwe mfalme kwenye biashara, uwe mfalme kwenye uongozi, uwe mfalme kwenye siasa, uwe mfalme kwenye uimbaji, uwe mfalme kwenye ualimu, uwe mfalme kwenye fundi umeme, uwe mfalme kwenye kitu chochote. Cha msingi cha kuzingatia ni ujitenge na dhambi, uwasaidie wahitaji. Sasa kuna faida za kumtumikia Mungu bila kujali unafanya nini. Kwanza unapata ulinzi wa Mungu, unapata baraka za Mungu, lakini Mungu anaanza kuzungumza na wewe kupitia ndoto na maono. Lakini pia Mungu anaweza kukuonesha nini ufanye kitakachoweza kukusaidia. Lakini Mungu anakupa kusudi, uwe ni mfanyabiashara, uwe ni mwimbaji, uwe ni mwanasiasa, uwe ni fundi fulani. Kwa hiyo Mungu atakupa neema ya kuwa na kuonesha na kukuunganisha na watu. Lakini pia Mungu atakupa neema ya kukutenga na watu wasio sahihi na kukuunganisha na watu walio sahihi. Na hayo ni maombi ambayo unatakiwa kuwa unaomba, na unapofanya kitu ambacho Mungu amekupa neema au amekuitia kwacho, basi utaanza kuona utukufu wa Mungu. Mungu anaweza kuwaita watu kwenye huduma tofauti tofauti. Unaweza kuwa mwanasiasa, narudia tena, uwe ni mtumishi wa Mungu. Cha msingi Mungu alichozungumzia ni dini safi sio nataka, ni kwenda kuwasaidia wahitaji, lakini pia na kuacha dhambi. Unapozingatia hayo bila kujali wewe unafanya nini. Kama hauzingatii hayo, hata uwe ni mtumishi wa Mungu unasimama madhabahuni, bado siku ya mwisho utaenda jehanamu. Uwe mfanyabiashara utaenda jehanamu. Lakini ukiwa unazingatia hayo, hata uwe mfanyabiashara, au uwe mkulima, uwe mwimbaji, utaenda kwenye ufalme wa mbinguni. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.